Chama cha wafanyabiashara wa mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa kwa rejareja TAPSOA kimeiomba serikali kubadilisha mfumo wake wa uwekaji vinasaba kutoka mfumo wa analogia wanaotumia sasa na kutumia mfumo wa digitali ili kuondoa malalamiko kuhusiana na uwekaji vinasaba katika mafuta. Akiongea na waandishi wa habari mkoani Dar es Salaam, katibu wa TAPSOA Tino Mmasi amesema mfumo uliopo kwa sasa umepitwa na wakati na hivyo kuiomba serikali kufanyia mabadiliko.
Labda pia ilivyotokea kwenye kule changamoto za mapungufu ya vinasaba, utakuta kituo kimoja kina matenki manne kwa mfano, two product, labda kuna petroli matenki mawili, diesel matenki mawili, na hilo gari ambalo limepeleka mafuta pale kituoni ni lori hilo hilo moja ambalo limetoka Dar es Salaam likapeleka zile product pale. Katika kutest utakuta matenki matatu yamepasi, lakini tenki moja limefeli maka.